Majina naitwa Mariam Ahmed Warioba, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu A na pia ni head girl wa hii shule. Kwangu mimi binafsi, elimu ya AFANDE SHABANI imetusaidia kuondoa matatizo na migogoro katika hii shule, kwa sababu hapo zamani kuna watu walikuwa wanachomana visu shule, wanavutia bangi chooni. Kwa hiyo tangu amekuja AFANDE SHABANI, sasa hivi sisikizo migogoro, si matatizo, na kwa wale ambao walikuwa wakikamatwa wafanya matukio, I'm sure mwalimu mkuu aliwafukuza shule. Kwa hiyo sasa hivi everything is normal. Hata mitaani humo ukipita sasa hivi utasikia tu wewe fulani mwanafunzi mwenzako kaishaolewa, au alipewa mimba, kwa wazazi wake wameamua kumrudisha kwa mtu aliyempa mimba. Kwa wanafunzi wenzangu wanaotokea kwa wanaume na washauri waache, kwa sababu pia ni hatari kwa upande wao, kwa sababu yule mwanaume ambao anawatoa huko na ghetto au kwake, ye haoni hasara kwake, kwa sababu kuona kwake hasara mpaka afanikishe yule dada amepata mimba ndo ataona kwamba kuna hasara au hamna hasara. Lakini kwa yule binti kuna matatizo, anaweza kupata ugonjwa, anaweza kupata mimba na pia inaweza ikapelekea akafukuzwa shule.
Kwa majina naitwa Galan Wilson Tabu, ni mwanafunzi wa kidato cha pili A. Kwa elimu tunayopewa na AFANDE SHABANI inatusaidia katika maendeleo yetu ya kitaaluma. Kwa mfano hapo nyuma ambapo hakuwepo AFANDE SHABANI, tulikuwa tuna wanafunzi ambao walikuwa wavuta bangi, walikuwa wanajamiana wavulana kwa wavulana, but nowadays alipokuja AFANDE SHABANI tumenufaika katika nidhamu pia na taaluma tumeendelea. Kwa hiyo tunamshukuru kuja kwa AFANDE SHABANI. Mimi nawaambia wanafunzi wenzangu kulingana na elimu ambayo tunayopewa tuendelee kubadilika, maana performance huwa inaletwa na nidhamu. Kwa hiyo ukiwa na nidhamu itakusaidia katika performance yako ya darasani. Kuna wanafunzi ambao walishawahi kukamatwa katika hayo matukio, wapo ni wengi sana ambao walishawahi kukamatwa katika hayo matukio, but nowadays walifukuzwa, mpaka sasa hatuna wanafunzi wa namna hiyo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hiyo elimu inayotolewa. Kuhusu kuvuta bangi, lilikuwepo hilo swala na wanafunzi wapo waliobainika wanavuta bangi. Yes, hao wanafunzi walifukuzwa, tunao saizi shuleni. Kwa hiyo saizi hakuna mwanafunzi mwenye tabia kama hizo.
Kabla ya kuwa Mabatini, mimi nilikuwa nikifanya kazi mkoa wa Njombe, ambapo nimefanya kazi kwa muda wa miaka mingi sana. Kwa baada ya hapo nilihamia hapa kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine. Changamoto katika hii kazi ya kutoa elimu zilikuwepo hapo awali, watu walikuwa hawajawa na wito, lakini changamoto hizo ni za kawaida kwa sababu kama unavyofahamu, mara ya kwanza watu walikuwa wanaamini kwamba jeshi la polisi ni adui. Kwa hiyo lakini sasa hivi hakuna changamoto tena kwa sababu tayari tumeshawaelimisha na tumewaambia kwamba sisi ni sehemu ya jamii na watupokee na waweze kutusikiliza, hasa hasa hawa wanafunzi, jamii yote, wanawake na wanaume. Tumekuwa tukiwafikia na kuwapa elimu kwamba ile dhana ya zamani ambapo gari la polisi lilikuwa likiingia watu wanaanza kukimbia, mtu sio mhalifu sio nini, lakini anaanza kukimbia, hiyo dhana iweze kuondokana na aweze kutupa ushirikiano. Kwa kweli nashukuru wakazi wa Mabatini wamekuwa ni wasikivu na wamekuwa wakinisikiliza na kunisaidia katika majukumu yangu mpaka leo hii ambapo naendelea kuhudumu katika jukumu hili. Ukatili lilikuwa ni kubwa sana, ni tatizo ambalo lilikuwepo ni kubwa sana. Ukatili inasababishwa na vitu vingi, mfano ukosefu wa elimu hasa kwa wazazi, ambao elimu hii inayozungumzia sio elimu ya chuo kikuu, ni elimu ya kujua madhara ya ukatili, ni elimu ya kujua kwamba inabidi uangalie mtoto na uweze kufuatilia na kujua kama mtoto wako ametoka shule. Sasa swala la mtoto kutoka shule na kufuatilia mienendo yake ni swala ambalo halihitaji elimu, linahitaji wewe kujua majukumu yako kama mzazi. Kwa hiyo swala lilikuwa linaonekana ni kubwa kwa sababu ya wazazi kutojitoa kufuatilia watoto wao, na hii inasababishwa na mambo mengi ikiwemo kuwa bize. Wazazi tumekuwa bize sana tukiwa tunafuatilia mambo mengine ambayo tunahisi kwamba ni muhimu kwetu. Mahusiano yangu mimi na jamii kwa kata ya Mabatini ni mazuri sana, kwa sababu kwanza wameelewa kwamba jukumu langu mimi ni nini, ambapo jukumu kubwa ambalo ninalo mimi hapa ni kuhakikisha kwamba wao wanapata elimu. Sasa wazazi wamenipa ushirikiano mkubwa sana na walimu pamoja na viongozi wote wa kata ya Mabatini wamenipa jukumu, wamenipa mahusiano mazuri sana na tumekuwa tukishirikiana sana kuhakikisha kwamba tunapambana kwa pamoja kuhakikisha kwamba hili swala La ukatili wa kijinsia linatokomea. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ushirikiano wao, wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana. Kata yetu Mabatini ina shule jumla, ziko shule za msingi zinafika takriban kama 5, lakini vile vile tunazo shule za sekondari 2. Niseme tu kwamba kwa muda mfupi niliokaa hapa shule zote nimeshazifikia. Na hapa hii shule ya Mtoni nimefikia zaidi ya leo ni mara ya 3. Kwa hiyo nimefikia zaidi ya mara 3 hapa. Matukio yakitaka kutokea au yanaelekea kutokea au yametokea, watu wanatoa taarifa. Kwa hiyo matukio huwa yanatolewa taarifa. Kwa hiyo kama imetokea tukio lipo na linataka kutokea, linatolewa taarifa. Lakini tumepokea matukio mengi, unakuta baba anamnyanyasa mtoto, sasa baba wa kambo anamnyanyasa mtoto. Kwa hiyo mnafika pale, hatua zinachukuliwa, basi yule mtoto anakuwa salama. Kwa hiyo hayo matukio yapo na yanaendelea kutolewa taarifa na tunaendelea kuyadhibiti. Makundi ambayo ni lazima tuyafikie na tunaendelea kuyafikia, kwanza ni makundi maalum. Tunaposema makundi maalum tunamaanisha vile vikundi vya bodaboda. Wenzetu wa bodaboda hasa ndio huwa wanatumika kuwabeba watoto kuwapeleka huko wanakoitwa. Kwa hiyo tunawafikia na kuwapa elimu. Lakini vile vile makundi mengine ambayo inabidi tuwafikie ni madereva wa daladala pamoja na makonda wao. Wamekuwa wakishiriki katika kuwaumiza na kuwanyanyapaa hawa watoto. Lakini vile vile makundi ambayo inabidi tuwafikie ni makundi ambayo ni ya wazazi na walezi. Haya ni makundi muhimu sana kwa sababu wao ndio wanakuwa na watoto.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.